Baada ya Rais Museveni kupiga marufuku matembezi ya watu kutoka sehemu moja hadi nyingine, mojawapo ya sekta zilizoathirika sana ni ile ya uchukuzi. Waendesha mabasi wamelazimika kutumia ujuzi na kuyaunda mabasi yao kwa ajili ya kubeba mizigo ili waweze kujikimu kimaisha.
Venye rais wa Uganda His Excellency Yoweri Museveni Kaguta venye alitangaza ati watakubalia makago kusafirisha mamzigo kutoka hapo mpaka kule, tukajaribu kubadilisha mabasi zetu zingine ikuwe cargo, lakini kwa bahati mbaya mahali penye tunapatanga mamzigo especially kuna sehemu hii inaitwa Kikuubo, hizi market zote zikafungwa. Sasa hakuna venye unaweza ukapata hata box moja. Ndio kwa maana unaona hizi gari zote zimepakiwa hapo zinaelekea. Hii ni wiki ya pili tangu lockdown. Sasa hakuna mahali venye zitaenda juu hatuna hela za mafuta.
Majid Yusuf ambaye ni meneja wa basi la uchukuzi la Crown Bus anasema kwamba mizigo kwa sasa ni michache mno, basi lenye uwezo wa kubeba uzito wa tani 15, jambo ambalo linawalazimisha kusubiri kati ya wiki 2 au 3 ndipo lipate mizigo ya kusafirisha.
Riziki unapata njiani, huwezi kakufuata nyumbani. Tunakuja venye umetuona tunakaa kiwanja yenyewe unaona iko safi, inaonyesha hakuna kazi. Tunakaa, lakini venye sasa tunaomba tu Mwenyezi Mungu kama kuna ujanja yote mwenye rais anaweza katusaidia afungue at least hizi markets, tuendelee at least na kazi kidogo kidogo. Cargo yani not passengers because ugonjwa inatembea katikati ya watu, lakini kama cargo iko tu dereva peke yake na conductor moja, tuwezi yani kuendelea na maisha, pia kumeet hizi mademand zetu za marent na hizi watu uchafu na stima. Hiyo peke yake ndio tunaomba.
Wadau katika sekta hii wanasema kwamba japo magari ya kubeba mizigo yalikubaliwa kuendelea na biashara, maduka yanayouza bidhaa ambazo wanapaswa kusafirisha bado yamefungwa, jambo ambalo ni changamoto kwao.
Sasa mambo ya mizigo, sasa mizigo yenyewe saizi pia hakuna, kwa sababu gari ikitoka Nairobi iingie Kampala, gari inaweza kaa wiki ama inaweza kaa wiki 2 isubiri mizigo, at least ipate mtu alete box mbili, mwingine alete box hivi hivi hivi. Yani ile zamani gari ikiingia tu ilikuwa inageuka. Saizi gari inakaa kama wiki 2 ama wiki 1 kutafuta mizigo ambaye ni ngumu. Sasa hapo kazi hakuna, mwenyewe hata gari yake anakopa deni kuweka mafuta. Sasa je, sisi wafanyakazi tutapata wapi allowance, tutapata wapi mishahara? Itakuwa ngumu. Yes.
Kulingana na Abubakar Ali, meneja wa basi la Simba, kampuni imelazimika kupunguza baadhi ya wafanyikazi wake kwa sababu ya kukosa hela za kuwalipa.
Tunapata kwa sababu kwa hiyo gari inalisha karibu watu ngapi? Inalisha watu ngapi? Kwa hiyo Simba kwa saizi watu ambaye wanategemea wanafika karibu 100, ambaye kila siku wanakuja asubuhi, wanaenda jioni, wanaenda na at least kitu kupeleka nyumbani. Sasa hii hakuna. Si sasa wale wategeuka wezi? Eh? Mtu kama hana kazi atakuwa mwizi. Sasa tunaomba serikali at least ifanye yani mkatabo at least maduka sifunguliwe ama maduka watu ya duka waruhusiwe wauze mizigo zao online ili wateja wa Nairobi wapate mizigo ya kununua.
Wahenga wanasema kwamba akupeae hela hakusaidii, lakini anayekuonyesha jinsi ya kutengeneza hizo hela anakusaidia zaidi. Basi ndio ujuzi wanaotumia wachuuzi wa mabasi ya kutoka nchi moja hadi nyingine katika sekta hii ya uchukuzi, ambapo mabasi haya yamewekwa katika matabaka mawili, yani tabaka la kubeba mizigo na tabaka la kubeba abiria. Sadam Muballe, UBC Habari, Kampala.